Ni hali tete katika mji wa Difathas, kaunti ya Kirinyaga, ambayo inasababisha wakazi kuitaka serikali kupeleka maafisa wa polisi katika eneo hilo. Tukio la hivi punde ni duka moja kuvunjwa siku ya Jumatatu usiku na mali ya thamani kubwa kuibwa, ingawa mshukiwa mmoja alikamatwa na kuwasilishwa kwa polisi. Hata hivyo, mshukiwa huyo aliwachiliwa katika hali isiyoeleweka na kusababisha wakazi kufunga kwa muda barabara ya Makutano kwenda Embu. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Murinduko Charles Nyamu, wakazi wenye ghadhabu walitaka maafisa wote wa polisi walio katika kituo cha Difathas kuhamishwa na kuletwa wapya.
Kwa hivyo ni ombi letu kwamba wale polisi waondolewe, hata ingewezekana saa hii, na wasiondolewe hapo, wapelekwe pale pengine. Tunataka waondolewe kabisa, waondoke eneo ya Murinduko completely ili tuweze kukaa kwa amani. Tunaomba hata afadhali tukae bila.
Nyamu aliwapongeza wakazi kwa kutochukua sheria mikononi mwao na badala yake kumwasilisha mshukiwa kwa polisi, lakini alishangaa ni jinsi gani aliwachiliwa huru na kuwanyima wakazi haki yao.
Na leo hii tumepatana na matatizo kwamba wezi walikuwa wanavamia duka ya wananchi hapa, waliweza kushikwa usiku na wananchi wakafanya vizuri sana, wakawapeleka ndani pale kwa polisi. Hawakuchukua sheria mikononi mwao kama wangevyotaka, lakini walionelea ni vyema wafuate sheria na wakapeleka ndani.
Mwathiriwa Irene Wangechi alisema alipokea simu usiku wa manane kuhusu kuvunjwa kwa duka lake ambapo mitungi ya gesi ya kupikia, sukari, mchele na mafuta ya kupikia viliibwa.
Kutoka saa 7:30 ya usiku nilipigiwa simu kwangu kumeibiwa. Nikakuja nikaconfirm, nikaona ni ukweli. Nimeibiwa vitu yote ya duka, mitungi, masukari na mafuta, hata mchele wamefagia duka yote. Sasa tunakaa na wasiwasi juu hata tukienda kupiga ripoti kwa polisi, tulishika mwizi tukampatia polisi moja, alafu akaachilia mwizi.
Wakazi wa Difathas walisema polisi wa eneo hilo wanashirikiana na wahalifu na kuchukua hongo za kuwakinga dhidi ya mkondo wa sheria.
Maafisa wetu wa polisi hawasaidii watu huku, hatuwataki kabisa, hatuwataki kabisa. Hao watu they are so corrupt.
Kwa hivyo tungeomba sana kama ni serikali ituletee reinforcement ya polisi wako strong. Hatutaki mambo ya kuhangaishwa kuhangaishwa.
Sisi tunaomba serikali, tunaomba serikali soon and very soon, even our Murang'a senator, we are taking step. Saa ile watakuja kuokota maiti kama hapa Difathas, ndivyo watajua Difathas kweli wako na hasira.
Caro Christopher, Undugu TV.